Mambo vipi mtazamaji wa Nukta TV? Karibu kwenye habari kwa ufupi leo Julai 21, 2025. Msomaji wako ni Esau Ezra Ngumbi, nyuma ya kamera ni Goodluck Gustav. Karibu. Wadau wa elimu nchini wametoa maoni tofauti mara baada ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kusitisha udahili wa wanafunzi katika programu 9 za shahada ya kwanza za ualimu kwa mwaka wa masomo 2025/26, ikiwemo za ualimu wa sayansi, saikolojia, biashara, sanaa, mafunzo ya habari na mawasiliano pamoja na elimu ya watu wazima. Mpaka sasa chuo cha UDOM bado hakijaweka wazi sababu za kufikia maamuzi hayo, ambapo Nukta TV ilifanya jitihada za kupata ufafanuzi wa jambo hilo, na afisa habari wa chuo hicho Rose Mdami ameeleza kuwa taarifa rasmi ya chuo itatoka baada ya wao kupokea majibu ya barua walioandikia kwenda Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Injinia Aviti Mushi, mwandishi wa vitabu na mhadhiri wa uhandisi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, amesema licha ya kuwa chuo hicho hakijataja sababu ya uamuzi huo, anadhani huenda umechangiwa na ukosefu wa soko la uhakika wa ajira kwa wahitimu wake au chuo kutokuwa na uwezo wa kufundisha wanafunzi katika kozi husika. Kwa mujibu wa gazeti la The Citizen lililofanya mahojiano na makamu mkuu wa chuo cha UDOM Profesa Lughano Kusiluka, chuo hicho kiko kwenye majadiliano na wadau wote muhimu akiwemo mdhibiti TCU na kitaweka wazi taarifa kamili mara baada ya mchakato huo kukamilika.
Yawezekana wao katika busara zao, seneti yao, ile seneti ambayo ndio inamiliki kozi za chuo, seneti yao iliona kwamba labda mfano inaweza ikaona labda hizi kozi hazihitaji, yani watu hawa labda hawahitajiki tena huko kwenye ajira. Inawezekana labda ikawa ni sababu mojawapo. Kwa labda wamezibadilisha kwa sababu zimekuwa kwamba watawafundisha watu alafu labda watu watatoka, lakini katika soko la ajira watapata shida, hawataweza kujiajiri au hawataweza kuajiriwa, kwa hiyo itakuwa ni changamoto.
Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kimeanza rasmi kutumia msimbo QR code katika taarifa zake kwa umma, hatua inayolenga kukabiliana na ongezeko la taarifa potofu. Msimbo ni alama, mchoro, tarakimu au herufi inayoandikwa na kutumiwa kuwakilisha dhana au jambo fulani. Kwa mujibu wa taarifa ya katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa anayeshughulikia itikadi, uenezi na mafunzo Amos Makalla iliyotolewa leo Julai 21, imebainisha kuwa teknolojia hiyo itarahisisha uthibitishaji wa taarifa kwa wananchi na kusaidia kudhibiti upotoshaji unaolenga kudhoofisha hadhi ya chama hicho. Uhakiki unaweza kufanyika kwa kuscan nembo ya QR code na mara moja msomaji ataelekezwa kwenye taarifa rasmi iliyochapishwa na CCM kupitia tovuti au kurasa zake za mitandao ya kijamii. Makalla amefafanua kuwa taarifa yoyote ya uongo iliyotungwa na watu wenye nia ovu haitakuwa na QR code itakayompeleka msomaji kwenye chanzo halisi na hivyo kumwezesha kutambua taarifa halali na zile zilizopotoshwa. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imewataka watendaji wake kujiepusha na vitendo vinavyoweza kusababisha migogoro au malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi, na badala yake wahakikishe wanazingatia sheria, kanuni na miongozo yote ya tume katika utendaji wao. Kauli hiyo imetolewa leo Julai 21 jijini Mwanza na mjumbe wa tume hiyo Jaji Asina Omari wakati akiwaapisha watendaji wa uchaguzi 110 kutoka mikoa ya Mwanza na Mara. Watendaji hao ni pamoja na waratibu wa mikoa, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, maofisa wa uchaguzi na maafisa manunuzi. Akitoa maelekezo maalum, Jaji Asina amewataka watendaji hao kuondokana na mazoea na kuzingatia kuwa mazingira ya uchaguzi yamebadilika, hususan mara baada ya kuanza kutumika kwa sheria mpya za uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani.
Fursa hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, muhakikishe mnazingatia maelekezo mtakayopewa na tume badala ya kufanya kazi kwa mazoea, ikizingatiwa kwamba baadhi ya mambo yamekuwa yakibadilika.
Asante kwa kusikiliza na kutizama habari kwa ufupi leo Julai 21. Mpaka hapo tumefika tamati. Msomaji wako nilikuwa Esau Ezra Ngumbi, nyuma kamera ni Goodluck Gustav. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.